Karibu Tuzo Online.
Ilikuwa miaka ikawa mwaka, miezi, wiki, siku, na sasa ni wakati wa kipute kupigwa, ni wakati wa nyasi kuwaka moto, gozi la ng'ombe kugombaniwa na wanaume 22. Anapatikana mshindi mmoja tu, yule ambaye atakayetikisa nyavu za mwenzake kwa wingi zaidi, kwa maana ya kuhakikisha gozi la ng'ombe linaingia ndani ya nyavu. Michuano ya 34 ya Afrika kwa mataifa ya Afrika AFCON 2023, lakini ikifanyika mwaka 2024 kule nchini Ivory Coast. Kuna matukio mengi sana ya muhimu ambayo unapaswa kuyajua ili usiwe mgeni kwenye michuano hii. Karibu sana, hii ni Tuzo Online. Mimi ni Zamuni Mbwale, tupo tayari kukupa matukio ambayo unapaswa kuyafahamu mapema kabisa, ikiwemo viwanja vitakavyotumika, mpira utakaotumika na matukio mengi ambayo tumekuandalia kwa mkusanyo wake hapa hapa Tuzo Online. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kuwa nasi. Na kwa upekee kabisa nianze kwa mpira ambao utatumika kwa AFCON mwaka 2023 lakini zikifanyika 2024, na utakumbuka ni mara ya tatu kwa Tanzania kushiriki michuano hiyo baada ya mwaka 1980, 2019 na sasa 2023. Timu ya taifa ya Tanzania ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki michuano hiyo. Mpira utakaotumika kwenye michuano hii umepewa jina la Pokou. Kwa nini Pokou? Ni jina maarufu sana kwa mashabiki wa soka nchini Ivory Coast. Ni kwa sababu ya mwamba mmoja hivi ambaye alikuwa anaitwa Laurent Pokou. Alifariki mwaka 2016, lakini alikuwa mfungaji bora katika michuano ya Afrika mwaka 1968 na mwaka 1970. 68 ilikuwa kule Ethiopia na 70 ilikuwa kule Sudani. Ni mwamba ambaye alitikisa kwelikweli. Kwa hiyo kwa heshima yake nchini Ivory Coast, jina la mpira ambao utatumika kwa mwaka huu basi umepewa jina lake kwa maana ya Pokou. Kwa hiyo usishangae kuona mpira ama ukajiuliza huu ni mpira kwa nini unaitwa Pokou? Ni kwa sababu ya huyo mwamba ambaye aliwahi kutikisa kwelikweli miaka hiyo ya 68 na 70 kwenye fainali za mataifa ya Afrika. Twende tukatazame viwanja ambavyo vitatumika kwenye michuano hii, lakini pia utajua Taifa Stars itakuwa ikitumia uwanja gani kwenye michuano hii na upo mji gani. Viwanja ambavyo vitatumika kwenye michuano hii ni viwanja sita, na uwanja namba moja kabisa kwenye orodha ambao ndio uwanja mkubwa zaidi pale nchini Ivory Coast ni uwanja wa Alassane Ouattara, na uwanja huo ambao ni mkubwa pale Ivory Coast unabeba watazamaji 60,000. Ni uwanja ambao utatumika kwenye ufunguzi, lakini pia kwenye baadhi ya michezo ya hatua nyingine ambayo itakuwa inaendelea. Lakini uwanja namba 2 ni uwanja wa Felix, uwanja ambao pia utatumika kwenye mechi za kundi B ambalo yupo Misri, Msumbiji, Cape Verde pamoja na Ghana. Lakini pia timu za makundi mengine pia kuna baadhi ya mechi zitafanyika katika uwanja huu, hasa kule mwishoni mwishoni kule. Kama unavyofahamu mechi hupaswa kucheza muda mmoja. Kwa hiyo kuna timu zitalazimika kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine ili ziweze kucheza muda mmoja na mechi zile za kundi lake, kwa maana wapinzani wake wengine, kuepuka mambo ya upangaji wa matokeo. Ni uwanja ambao unapatikana katika mji wa Abidjan. Na uwanja namba 3 ni uwanja wa Peace ama Stade de la Paix. Ni uwanja ambao unabeba watazamaji wapatao 40,000 na unapatikana katika mji wa Bouake na ulianza kutumika mwaka 1984 na umefanyiwa marekebisho makubwa sana kuelekea AFCON 2023. Uwanja namba 4 ni uwanja wa Amadou Gon Coulibaly. Ni jina la waziri mkuu wa zamani wa Ivory Coast ambaye alikuwa anaitwa Coast Amadou Gon Coulibaly ambaye alifariki mwaka 2020, na uwanja huu una uwezo wa kuchukua mashabiki 20,000 na upo katika mji wa Korhogo huko nchini Ivory Coast. Uwanja huu ambao pia utatumika kwenye mechi mbalimbali za AFCON 2023. Uwanja namba 5 ni uwanja wa Laurent Pokou. Nimekujuza kwamba mpira ambao utatumika mwaka huu ni utaitwa jina la Pokou, na pia kuna uwanja ambao kwa heshima ya huyu mwamba unaitwa Laurent Pokou. Ni uwanja ambao utatumika kwenye mechi za Taifa Stars kwa maana ya kundi F, lakini pia kuna baadhi ya mechi zingine kutoka kwenye makundi mengine pia na hatua nyingine zitafanyika katika uwanja huu. Ni uwanja ambao unachukua watazamaji 20,000 na upo katika mji wa San Pedro. Huku ndiko ambako Taifa Stars kwa maana ya Tanzania itakuwa ikitikisa ama ikisakata kabumbu kutafuta namna ya kupenya kwenda kwenye hatua ya 16 bora. Uwanja wa mwisho kwa maana ya uwanja wa namba 6 ambao utatumika kwenye michuano hii ni uwanja wa Charles Konan Banny. Ni uwanja ambao umefunguliwa Mei 20 mwaka 2022 na una uwezo wa kuchukua watazamaji 20,000. Unapatikana katika mji wa Yamoussoukro huko nchini Ivory Coast. Ni viwanja hivyo ambavyo vitatumika kwenye michuano hii ya Ivory Coast kwa maana ya AFCON 2023 kwenye fainali ambazo zinafanyika 2024, lakini zenyewe ni za mwaka 2023. Na kwa sasa tukio jingine muhimu ambalo unapaswa kulifahamu ni juu ya makundi ambayo yapo kwenye michuano hii ya AFCON. Ni makundi kutoka kundi A mpaka kundi F. Kwa hiyo unaweza kutazama ni Mafia na Senegal. Kundi dada kwa maana ya kundi D ni Algeria, Angola, Burkina Faso pamoja na Mauritania. Kundi E yupo Mali, Namibia, South Africa pamoja na Tunisia. Kundi F yupo DR Congo, Morocco, Tanzania pamoja na Zambia. Ni makundi hayo ambayo yapo kwenye michuano hii ya AFCON 2023. Lakini kwa maana ya mabingwa ambao wamewahi kuwa mabingwa na historia sana na michuano hii, Egypt ndiyo anayeongoza akiwa na makombe 7, Kameruni akiwa na makombe 5, na ni Egypt ndio taifa pekee ambalo limewahi kushinda mara tatu mfululizo kwa maana ya 2006, 2008 hadi 2010. Bingwa wa mwisho ni Senegal aliyebeba mwaka 2021. Thamani ya vikosi ambavyo vipo kwenye mataifa 24 ambayo yanashiriki michuano hii, basi Tanzania tupo huko. Ni kitu gani ambacho kwako upo excited sana kukitazama kwenye michuano hii ya 34 ikifanyika barani Afrika? Tuandikie kwenye maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online.